Najua kwamba unawajua wanyama wengi zaidi wa pori hapa duniani, lakini swali ni je, umewahi kumsikia na kumjua Tarsier? Kama jibu lako ni la, leo naenda kukuchambulia na kukuelezea kiasi tu kuhusu mnyama huyu aitwaye Tarsier. Tarsier ni mnyama mdogo wa porini anayepatikana zaidi katika msitu wa Asia ya kaskazini mashariki kama vile Filipino, Indonesia na Malaysia. Ni miongoni mwa wanyama wadogo zaidi duniani wenye macho makubwa sana ukilinganisha na ukubwa wa mwili wake, jambo linalofanya awe mnyama wa kipekee na wa kuvutia sana. Je, ukikutana na mnyama huyu utamjua vipi kwamba huyu ni Tarsier? Tarsier ana mwili mdogo sana na urefu wake ni kati ya sentimita 10 hadi 15 na uzito wake ni kama gramu 80 hadi 160. Kitu cha kwanza kinachovutia kwa Tarsier ni macho yake makubwa sana. Kila jicho linaweza kuwa kubwa kuliko ubongo wake. Macho haya humsaidia kuona vizuri sana usiku. Vidole virefu vyenye uwezo wa kushika matawi kwa nguvu na miguu mirefu sana ya nyuma ambayo. Baada ya kumfahamu Tarsier, twaweza sema kwamba ni mfano hai wa maajabu ya viumbe vya porini. Macho yake makubwa, uwezo wake wa kuruka mbali na tabia yake ya uwindaji humfanya awe mnyama wa kipekee sana anayestahili kulindwa na kuhifadhiwa kwa vizazi vijavyo. Basi usikose kuungana nami katika episodi itakayofuata ili tuweze kuwatambua wanyama wengi zaidi wenye maajabu kama Tarsier. Mimi ni Nyongesa David.